Tumeshaingia kwenye mifungo mbalimbali. Wale wa imani ya Kiislamu walishaanza.
Tunaamini kila mtu sasa hivi ni muoga. Kila mtu anakauoga kwa kufanya mambo makubwa ya ajabu.
Imani, unajua wala hata imani za msimu sio mbaya, wala inapunguza punguza baadhi ya vitu. Lakini mkoani Simiyu kulibuka taarifa ambayo imezua taharuki na kufanya kuwa gumzo katika maeneo mbalimbali nchini, hususan kuhusu adhabu za viboko kwa wanafunzi. Na hii inafuatia kifo cha mwanafunzi wa kidato cha pili. Alikuwa anaitwa Mhoja Maduhu. Alifariki dunia baada ya kukutana na adhabu kali kutoka kwa mwalimu wake. Yaani alitandikwa bakora ambazo zilipelekea kifo chake. Na tayari jeshi la polisi mkoani humo wanamshikilia mwalimu Salim Jabir ambaye anahusika ama ametajwa kuhusika moja kwa moja na tukio hilo. Sasa ni tukio ambalo limeibua hisia kali sana. Na juma hili juzi juzi ndo amemzika kijana. Tusikize kwanza wazazi wamezungumza wa huyu kijana, lakini pia mashuhuda, wanafunzi wenzake na majirani kuhusiana na tukio hilo.
Haya.
Nikaja kupata taarifa kwamba mtoto wangu amekufa, yuko hospitali Mkula. Na moyo sijui na niwahi unabana kifua.
Yaani aliamka asubuhi kwenda shuleni akiwa mzima. Muda ya saa 8 hivyo hivyo akanipigia simu, mama, mwanao hayupo duniani. Mpaka sasa jibu sina, na ninasubiri mwanangu yuko shuleni. Mwanangu hakuwa na ugonjwa wowote ule. Mwanangu hajawahi kulazwa hospitali wala kuishiwa damu wala maji.
Mwalimu aliyetekeleza shambulio hili la kupiga adhabu ya kupitiliza ni mwalimu wa somo la jiografia. Historia tuliyoipata alivyoadhibiwa marehemu, alipigwa viboko 10 vikiwemo viboko vya kichwani vya zigzag na mgongoni. Na uchunguzi, tumefanya uchunguzi katika hospitali ya Bugando, postmortem, majibu yake yaliyotoka, mtoto ameumia na kuvuja damu kwenye ubongo na kugundua na jeraha dogo mgongoni.
Alivyopigwa nani fimbo ya 10 hiyo hakuepesha. Naona alipokuepesha huyo mwalimu yani huyo mwalimu haga na hasira sana. Kuepesha yani fimbo haga na hasira sana. Alipokuepesha hivi huyo mwalimu kakasirika, kaanza kupiga piga fimbo za mgongoni huku, akapiga hatua karibia watu wawili, akaanguka. Akamlaza hapo darasani. Alipomlaza akaanza kulia. Akaingia mwalimu. Alipoingia mwalimu akamwambia nyamaza. Kitendo cha kumwambia nyamaza akamkanyaga kichwani. Baada ya hapo akamtoa wapi? Akamtoa nje.
Mambo ya makasiriko hayo. Sio kwa sababu kila mtu amechanganyikiwa. Lakini hii sasa hii imezidi. Sasa hili sio tukio la kwanza kuripotiwa ambalo linahusisha adhabu kali kwa wanafunzi. Nakumbuka tukio ambalo liliripotiwa la mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Mwinuko huko mkoani Mwanza aliyefariki Machi 17 mwaka 2023. Mwanafunzi huyo alipoteza maisha baada ya kuangukiwa na jiwe. Jiwe alikuwa ameshika jiwe kubwa. Jiwe aliangukiwa nalo akitekeleza adhabu ambayo alipewa na mwalimu wake.
Nakumbuka ile ndio.
Akifanya kosa la kuzungumza Kiswahili badala ya Kiingereza shuleni hapo. Unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Walimu wawili walikamatwa kwenye tukio hilo. Lakini pia kifo cha mwanafunzi Sperius. Alikuwa anaitwa Sperius Eradius. Septemba mwaka 2018. Mwanafunzi huyo wa shule ya msingi Kibeta, manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, yeye alifariki dunia baada ya kupigwa viboko na mwalimu wake. Lakini pia mwanafunzi Mwanaidi Ali mwezi Disemba mwaka 2022 alikuwa mwanafunzi wa kike wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sabasaba mkoani Mtwara. Yeye pia alifariki dunia katika mazingira yaliyohusishwa na adhabu kali ya viboko akiwa shuleni. Na hata kifo cha mwanafunzi Jonathan Makanyaga Kama nakumbuka Machi mwaka 2024 mwanafunzi alikuwa ni wa darasa la kwanza na alikuwa na umri wa miaka 6 katika shule ya msingi Fountain of Hope. Yeye ilikuwa ipo Moshi pale. Yeye alifariki dunia baada ya kudaiwa kupigwa viboko na mwalimu. Sasa ni matukio ya mara
kwa mara. Anajirudia sana.
Anajirudia, yani anajirudia, sio kwamba ni tukio ambalo anasema labda ndo la kwanza. Kabidi tuwatafute. Nimemtafuta mwalimu mmoja nikamuuliza, bwana, adhabu huu anatokana na nini? Na kuna mzazi pia tumezungumza naye, tupate maoni yake kuhusiana na aina hii ya matukio, hususan adhabu ya viboko, adhabu iliyopitiliza kwa wanafunzi. Tuwasikilize kwanza.
Watu huwa tunashindwa kutofautisha shule na matatizo binafsi. Walimu wengi wamekuwa wakitoa adhabu mashuleni, yawezekana ni kutokana na matatizo ambayo wametoka nayo nyumbani. Huwezi kunikuta mtoto umempa kazi jana na amekuja leo hajaandika kazi, unampiga mpaka unaua mtoto. Sitaki kuamini hilo kosa pekee limekufanya upige mtoto kwa kiwango hicho. Inawezekana mwalimu una matatizo ya kisaikolojia na msongo wa mawazo, ambapo umekosa mahali pa kwenda kutolea zile fikra za maumivu ulizokuwa nazo. Kwa hiyo unapotambua kwamba huyu kakosa, kwa kutumia kosa lile unataka kuhalalisha ile misongo yako ya mawazo uweze kuifanya kwake. Hata ukiulizwa utaambiwa nilimpiga kwa sababu alikosa, lakini assurance ya kukosa haikuwa sababu ya kupewa adhabu ile. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja ya sababu ambayo inapelekea watu wengi hutumia corporal punishment kwa watoto, lakini adhabu kali sio sehemu sahihi katika kuwafundisha watoto.
Mimi na mjukuu wangu naye alikuwa anasoma shule moja ya jirani hapo, sitaji jina. Yaani anapiga mwalimu anapiga mpaka na kiatu. Anachukua kiatu anampiga nacho mtoto kichwani. Mjukuu wangu mimi mweupe, kapigwa siku ya kwanza kavilia damu hapa, wakati namkogesha nikamuona, nikamwambia hapa umefanyaje? Akasema mwalimu kanichapa. Kakuchapa na nini? Na kiatu. Nikasema sawa. Baba yake ikabidi anikataze mimi kwenda, aende yeye. Unaona, akaenda baba yake kule, mwalimu mkuu alivyomuona tu akajua hapa leo kazi. Vipi? Akamuelezea. Akasema mimi nataka nimhamishe mwanangu. Mwalimu akamsihi, naomba usimhamishe. Akarudi nyumbani. Unaona kule mwalimu alikuwa hajaitwa. Kesho yake tena karudi nyumbani, akarudi tena na fimbo zingine zimetokea hapa kwenye ile rangi ya kijani, zikatokea tena nyingine. Nikauliza vipi tena na hapa mwalimu kanichapa tena? Nikasema hey, sasa huyu mwalimu anataka wewe ukonde, labda watoto wake wembamba, wewe kwa kuwa mnene hivyo. Au ni mawazo yake kutoka nayo nyumbani. Sasa leo unaenda mwenyewe. Jumamosi tukaita barua tukaambiwa kuna kikao. Kikao cha wazazi. Wazazi watu wakaongea wakaongea, lakini wazazi naona wengi hawapendi kuongea kwenye haraka kama hii, wanakuwa nalo rohoni. Wakaongea, lakini mimi nilivyoinuka sasa kuongea ile mada ndo nililipua watu sasa, wakainuka wengi, kila mtu akasema ndio ndio, mwanangu alipigwa na gongo, mwanangu alipigwa na kiatu, mwanangu anapigwa sijui na rula. Kwa hiyo matatizo haya jamani, kwa kweli mpaka mtu yani unasikia uchungu. Mtoto alikataa kwenda darasa la 5 mwaka huu mpaka tumemhamisha.
Ama kurekebisha tabia sehemu. Hakikisha wakati huo unatoa adhabu hiyo hauna hasira. Yani kama ulikasirika, ulichukizwa na kile kitendo au tukio, basi acha kwanza upoe. Baadaye
Ndio hiyo.
Baadaye kwa utulivu mkubwa ukiwa umekadiria kabisa na mashtaka yako kwamba ulifanya 1 2 3. Unajua hiyo ndio adhabu positive. Lakini kisasa wataalamu wanasema kwa watoto wadogo utoaji adhabu mzuri zaidi unaowafaa ni kumnyima ile uhuru wake wa kucheza kama sehemu ya adhabu ya kutimiza jambo fulani. Kwa mfano hajaandika. Sasa muda wa kucheza naambia sasa wewe kwa sababu hujaandika, sasa wewe kaa hapa andika. Badala ya fimbo au badala ya
Sio adhabu za kizungu hizo kweli.
Sasa ndio kisasa hiyo Sheikh. Wewe hujabahatika kupata hiyo adhabu. Wewe unajua wakati wako Adhabu pekee ambayo uliona ni ya afadhali ni ile ya kutumia ndala. Ile ni adhabu ya taifa ile kwa wazazi. Lakini kwa adhabu mara zote zenye lengo la kujenga lazima zizingatie misingi.
Tunajua na tunatambua kwamba wapo wanafunzi kwa kweli wamefika kwenye level ya kukasirisha.
Dunia ngumu, dunia ngumu.
Tunatambua. Lakini tutambue pia kwamba sisi wote tumekaa wazazi tukaamini kwamba mwalimu ndo mtu pekee ambaye anajua kudili na hayo mambo kitaaluma. Yaani tunaamini kwamba wewe mwalimu una uwezo wa kudili na mwanafunzi wa aina yoyote kitaaluma na kumshape.
Hususan wale wa rika balehe.
Na kumshape. Sisi wakati tunaruka madirisha shuleni, unaruka fence unakimbia, tulikuwa tunajiona wajanja. Na walimu walikuwa wanatumia tu taaluma kawaida kuturejesha. Wangeamua kutupiga kiutu uzima, wangeamua kutusulubisha, tusingekuwa hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Sababu kila mtu anapitia, kila mwanafunzi anapitia kwenye hizo stage za ukuaji ambazo kuna wakati mwingine anakuwa nunda kweli kweli, yani haambiliki tena.
Za ukuaji.
Lakini mwalimu lazima ujue kwamba nadili nao hawa kwa kiasi hiki, hiki ni kipindi hiki, mwanafunzi huyu anapitia hiki, ndio tunaamini kwamba wewe ndio umesomea hayo mambo. Sasa tukisikia tena umemsukumiza ngumi mwanafunzi tunasema jamani.
Kuna vitu vina kuna vitu vinapungua. Unajua, nilikuwa natafakari sana baada ya kuona hii taarifa. Nikawa najiuliza, unajua walimu wetu sisi, kwa mfano mimi mwalimu wangu alinifundisha darasa la kwanza, hadi leo namkumbuka jina lake. Ule upendo ambao tuliupata wakati wetu. Yaani tunasifia walimu hawazeeki. Yaani unajua ili sifa moja ya kutokuzeeka ni kuishi bila kuwa na makasiriko. Na nature ya watoto, ukizungukwa watoto, watoto ni watu ambao wanaaminika wanatoa furaha zaidi. Kwa hiyo ukizungukwa na watoto muda mwingi kwenye maisha yako, unakuwa mtu mwenye furaha zaidi.
Furaha.
Unajua? Sasa walimu wengi wa zamani sifa yao ya kutokuzeeka inatokana pia na jinsi walivyoishi na sisi wakati wetu. Kwamba waliishi kwa furaha zaidi. Sasa walimu wetu wao wa miaka hii na kuendelea, sidhani kama nao watakuwa wazeeki kama ambavyo hawazeeki hao walimu wa zamani. Sidhani, kwa sababu hata nikiwaangalia mbona kuna walimu ambao age mate lakini wamechoka. Sasa hao wasema watu zeeka kweli hawa. Itakuwa kwa sababu ya makasiriko na aina kuna kitu kinapungua. Nadhani kuna haja.
Dunia pia inaenda, mabadiliko yanatokea. Kwa mfano, mimi sikumbuki mwalimu aliyekuwa na umri mdogo kabisa alikuwa akinifundisha shule ya msingi ni yupi.
Kweli.
Nilikuwa nafundishwa na walimu wa rika fulani hivi. Yaani sikumbuki walimu vijana walikuwa wanifundisha shule ya msingi, kama walikuwepo ni mmoja wawili, lakini tulikuwa tuna rika fulani, unajua sasa, yani kuna rika walikuwa wanajua huyu ni mwalimu.
Walimu vijana. Mwalimu alikuwa
Yaani huyu ni mzazi, yani huyu ni mzazi wangu ni mwalimu.
mwalimu anafundisha kijiji kizima.
Lakini sasa hivi washikaji zetu ndio walimu. Tunakaa nao jioni tunapata vitu na nini, kesho asubuhi anaamkia darasani. No, ni sisi yani rika hili. Kwa hiyo lazima dunia ibadilika, walimu taaluma watu wamesoma wengi, wameingia wengi, wamepata kazi wengi.
Lakini kuna faida yake pia, kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya kwenye mitandao utaona kuna baadhi ya walimu ambao wamejipambanua wakitengeneza mitindo mbalimbali ya kufurahi na watoto kuungana.
Faida yake ipo. Ndio, wapo. Yani sisemi kwamba kuwa na umri mdogo ndio kwamba unafanya wewe uwe na ukatili huo, lakini inatengeneza mazingira kwanza kuona hau na wenyewe wanashindwa kujizuia.
Sio tatizo. Sio tatizo. Wakati mwingine
Unajua ule uwezo.
ulimsikia hapo akichangia mwalimu mmoja tulizungumza naye akisema, bwana, wakati mwingine walimu wanachanganya yale matatizo binafsi na kazini.
Ndio.
Sasa kwenye jamii yetu hii,
Umeachwa huko. Stori za kuachwa na mpenzi wako asubuhi mwanafunzi, au mkeka umechanika usiku kwenye game ya mwisho kabisa.
mkeka mkeka umechanika.
Madrid kachomoa huko, umefika huku asubuhi umuelewi mwanafunzi.
Mwelewi.
Kila anachofanya unaona kama anakuongezea joto tu.
Na ushangana mwanafunzi mwenyewe ndio yupo kwenye balehe sasa anaianza.
Unaamua kumsulubisha, Unapambana na kumsulubisha.
Bwana, tatizo ni kubwa na kuna haja ya kutafuta suluhisho la kudumu, kwa sababu kuzungumzia matatizo kama haya wakati mwingine hayaachi faraja kwa familia, yanaongeza ile uchungu.
Kweli kweli. Kusikia familia hapo na watu ambao walikuwa YouTube wameona wanavyozungumza.
Zungumza haya faraja, na ni tukio ambalo hata ukisema haki inatendeka, lakini mtoto harudi.
Yaani imeondoa kabisa ile, imeondoa kabisa. Na kitu kibaya kabisa kwenye maisha ni kupoteza mtoto. Unajua mtoto ni uwekezaji. Wazazi wanautumia kama uwekezaji kwamba nimepata mtoto namtengeneza. So katika harakati za kumkuza anaondoka ghafla,
Umemsikia mama? Mama anakuambia mwanangu alikuwa haumwi, hajawahi kulazwa.
yani bora aumwe aende aende aende, sasa bwana hii imeshindikana, tumuombee aende salama, lakini anaamka mzima Unaambiwa bana kapigwa huko kafariki.
Kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji. Sijui ametokea tokeaje mpaka amekuwa mchungaji, lakini aliniambia siku moja kitu cha kuvutia sana. Aliniambia, bwana Abel, moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kwenye maisha ni siku ambayo nilikuwa namuombea mgonjwa ili apone, lakini akafariki kwa sababu ya kumuombea. Yaani chanzo cha kifo chake kwenye postmortem ilionekana ni mshtuko. Baada zile ile moyo kashtuka. Unajua Yaani yeye alikuwa na dhamira kumwombea apone, lakini amefariki kwa sababu ya Ya mshtuko, yani kwa sababu ya kumuombea.
ule mshtuko.
Unajua? Wakati mwingine mwalimu anaweza kawa na nia
ya kurekebisha, kumbe
lakini inatengeneza hiyo. Kwa hiyo kuna muda kuna haja walimu hao kujifunza jinsi ya kukaa karibu hususan na vijana wa rika hili. Unajua wakati mwingine vijana wa rika ambalo wako shuleni, hususan wale wanapofika rika balehe, wale uhusiano wao ama ukaribu wao na walimu unaweza kufananisha ni kama jua na ardhi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali.
Walimu ni adui.
Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali. Swali la kisayansi tu. Ambaye bwana, unaona jua la saa 8 tulikuwa tunatembea kwenye jua kali. Mbona ile jua lilivyokuwa kali? Sasa nikikuchukua wewe, nikikuinua, yani akatoka kama mfano. Nikikuinua sasa hivi nikikupeleka juu, usogelele jua pale juu, nikusogeze mpaka karibu na jua. Utajisikiaje? Mimi si nikajua mambo yangu haya, mbona rahisi. Hapo mbona za ukanukia mshikaki ukaungua. Lakini kumbe kisayansi haipo hivyo. Kisayansi badala ya kusikia joto kali ama jua kali zaidi, utasikia baridi kali zaidi. Ni kama vile unavyosimama gorofani. Yaani unavyozidi kwenda juu upepo unakuwa mkali zaidi. Kwa hata unavyoenda juu huko, unavyosogelea jua sio kwamba utaungua. Badala yake utasikia baridi. Ili jua likupate lazima lipige kwanza chini hapa. Alafu ndo. Sasa unajua walimu wanajaribu kulisogelea jua. Yaani kuweka uhusiano wao na wanafunzi. Kumbe walikuwa na nafasi ya kutulia walipo ili wale wafike pale chini kwenye maadili, wawe wakutane na mwalimu sasa. Unajua sasa kwenye kulisogelea, fanya hiki, akisema tusifanyi, ameisha.
Bwana huwa hadi mkanda anapiga kweli na
Na hiyo shule ambayo imetokea hicho kisa, mmoja kati ya mashuhuda amesema bwana wana hiyo sifa. Moja wapo ya sifa ambayo iliwahi kuripotiwa katika shule hiyo, kuna kipigo kiliwahi kutokea, mtu akavunjika uti wa mgongo. Akasema mwenyekiti, nadhani alizungumza mwenyekiti. Bwana hapa pigwa mtu tuliripoti hapa mgongo kavunja. Mwalimu huyo.
Haya bana, na wewe unaweza kutupa maoni yako kupitia 0683802966. Habari za biashara zinafuata muda mchache ujao. Nimekuona Juma Semindu kutokea kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Anasema kutoka Yombo kwa Limboa huko Dar es Salaam. Anasema maji miezi mitatu hakuna, je huko kwingine kukoje? Kauliza. Lakini pia Yahaya Jimmy nimekuona pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Tuandikie maoni kote huko, nitakuwa nikiendelea kuyasoma na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huyo alikuwa ni Abel Kilumbu kwenye Lenzi. Tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara. Ngenga za siasa zitafuata baada ya habari za biashara. Endelea kubaki na sisi. Mimi naitwa Exaudi Mtei kule.